Na kiongozi ambaye alitaka kutuma chai kidogo kwa bunge, na tuliona badala atupe hela ama badala atupatie pesa tuje hapa tupange foleni tupigane tung'oane meno, ni afadhali tupewe unga, kwa sababu najua baadhi yenyu ama wengi wetu hapa tumezoea mchezo wa Aviator. Ningekupea shilingi 100 ama 50 haungefika nayo kwa nyumba. Kuna pale sarakasi ya Aviator, hiyo ndege ingepotea na shilingi yako 100. Kwa hivyo tuliona ni afadhali tukupe unga, tuone ukienda kubadilisha hiyo unga pale upewe pesa ili ucheze nayo Aviator, haitakuwa rahisi sana. Kwa hivyo tuliona afadhali unga badala ya pesa ya moja kwa moja. Kwa hivyo ningependa sana kumkaribisha ndugu yangu Omosh One Hour aseme jambo moja, na pia kuna mmoja wetu tuliona tusimame na yeye katika njia ya kuanzisha jinsi ya kupata mapato yake. Kwa hivyo kabla shughuli hii haijaanza ama haijang'oa nanga, ningependa kinara wa shughuli hii, mimi nilikuwa tu mfanyikazi ama mtimizaji wa swala hili, lakini kinara wa swala hili ni Omosh One Hour. Karibu sana ndugu yangu.
Habari wanabunge.
Habari sana.
Kabla niongee mambo ya unga, juzi on Monday tulikaa hapa. Wangapi walikuwa hapa tukiongea mambo ya nani? Mambo ya nani? Mambo ya Mama Soweto. I think watu wengi walikuwa hapa. Mama Soweto alikuwa anauza, I think abu simama watu wa kuona. I think kila mtu anajua huyu jamaa. Na ukimwona wakati wa kitambo na saa hii ni vitu viwili tofauti, si ndio? Alianza biashara yake. Alikuwa ananunua ngano, alikuwa anapika mandazi. But nikamuuliza, "Oh, Mama Soweto, kwani unauza mandazi bila kahawa?" Akaniambia, "Bwana Mosi, ni hapo nimefika. Sina thermos na sina pesa nini, bila pesa ya sukari." Nikamwambia basi, mimi Mosi wana nitaona venye nitafanya nini, venye utapata thermos uende nao biashara yako.
Sasa
I think leo thermos yake ndio hii.
Unasikiaje vile imepakwa perfume yangu?
Akianza na hii pesa ya sukari pia tumempea.
Sukari iko, kuna kilo 2 ya sukari hapa. Hii pamoja na thermos akipata aanzishe ama aendeleze shughuli yake ya kupata mapato, si ni vyema? And on top of that, I will give him 500 this now from my docket ili uendeleze nayo usifike.
Naongezea 500 pia.
Asante sana.
Nuru Makanga.
So we have 1000.
Sindikisha na 200 hapo kama bulldozer.
Asante sana. Bulldozer pia amesema ndugu yetu aendeleze biashara.
Bulldozer.
So apart from flask, 2 kg of sugar together with 1200 pesa taslim. Wanasema usiendee Aviator. Tukikuona Aviator mimi nakutoa.
Weka vizuri wasikugonge. Aviator unafikanga tu hivi hiyo ndege ishapanda.
Aya, sasa iko hivi.
Sawa sawa.
I think hapa bunge la mwananchi Jacaranda tumesaidia watu wengi. Wengine pia wamekuja hapa wanatudanganya, oh, naenda kuanza biashara. Hapa tumechanga pesa. Walienda wakiendanga. So Mama Soweto tuliona ameanza yake, lakini amefanya nini? Amelemewa. Which means alikuwa na uwezo wa kufanya nini? Ya kufanya. Hapo nimetoka. Wacha niongee kuhusu muunga kidogo. Majamaa hapa Jacaranda, kitu ya kwanza mkono zito sana. Mimi naweza enda mahali niongee na mtu pate, lakini kuna mwingine pia, si tunadharau mtu, kupata kwake nifanye nini? So hata sio mimi peke yangu, hata wewe mwenye uko hapo hivi ukipata kidogo, wewe leta, tutaongeza. Watu wetu wafanye nini? Wapate faida.
Kidogo Kiswahili nasema inajaza kibaba. So niliongea na rais nikamwambia niko na pesa ingine kidogo. Watu wafanye nini? Watu wakule unga. So maambassador, I think hapa tuko ambassador wengi. So mimi naomba tu kwa unyenyekevu. Hii kitu tumeanza Mr. President, ombi langu kama kuna uwezekano tufanye kila Sunday. Tuseme on Sunday kuna unga wapi? Kuna unga Jacaranda. Kulingana na uongozi wako. So tutapeana hiyo. Usione nikikupita, usione nimekudharau. Wacha wengine wafanye, wacha wengine wapate. Nuru kuja kabla nipeane wewe. So nakuomba hivi.
Si walilipa.
So mi naomba hivi. Hizi unga naomba tu kwenye kebu president. Tuchukue nini moja, tuchukue moja.
Bando moja.
Bando moja, tupe players.
Wachezaji wako wapi?
Ofisi,
Hata media.
Ofisi iko wapi?
Pesa.
Can you come and take this? Come here. Come here and receive.
This year, not
Come and receive food. Go and stand there.
Wewe rais, watu waliweka gunia.
Tulia, tulia.
Vijana wako
Tulia, tulia, tafadhali.
Mpaka hapo ona Nuru Okanga. Mimi naomba tu, naomba. So sijui tutatumia gani? Tuanze na wamama.
Wamama waingie ndani.
Wamama wa bunge sio
Wamama wa bunge si wa nje.
Kuja hapo unakuja kusimama kweli. Unawajua?
Mabinti zetu na wamama zetu wa bunge, tafadhali waingie ndani.
Mane mane.
Hata kama wewe ni mwanaume unafikiri wewe ni
We mama Uzi.
Tutakuletea unga nje.
Mama Uzi.
Usiseme umenyimwa.
Wewe ni mama.
Hatuwezi kupea unga nje.
Na pia usiseme umenyimwa.
Haya, wanawake wameisha. Wewe Wananchi hapo wamama na Mwanaume mwenye anafili yeye ni mama.
Mwanaume mwenye anafili ako na mili mbili.
Wewe ni wabunge. Wewe ni wabunge.
Huyu ni wabunge.
I think wale najua.
Si hata wewe ni wa media, wacha nikusikie, endea.
Wataniambia eti media bado.
Endea bana, endea.
Tena.
Beti enda. Chukua unga.
Ah, wataniambia eti Okanga ataongea.
Omosh anakupea unga. Ndio hiyo, chukua.
Hao kwa media kuna
Chukua.
Wewe si mama. Wewe si mama.
Nuru, leta yako. Wachana na Omosh apeane.
Haya, chukua sasa.
Wewe ni mama
Haya, sasa iko hivi.
Wewe.
Thank you, Jonte.
Iko hivi, naomba wacha tuanze na hapo au
Watu wakae kwa magunia.
Kama kuna space.
Kuna huyu jamaa alikuwa busy wa
Tuonane kesho kwa jamaa.
Peleka hiyo pale.
In kokitang' to ok idhi yudo mogo.
Wato gik milarruok ato gik milarruok to
Mm? Do uneno ka adhi an be an ma.
Ah, ito dong' ochuno.
Mtu asianguke hapo.
Okanga Bosco dwa wita oko.
Jwala, ok ikawo tikete jwala cha.
Angalia, sasa angalia watu wako.
Eh, miya. Asante.
I have three wives. So
Hmm.
Ilo chali yeye ngane yeye.